Jua ya kuwa kuna laana ambayo unaisababisha wewe na kuna laana ambayo watu wengine wanakusababishia. Tatizo ni kwamba Wakristo wana kitu ambacho kinaitwa ignorance. Yaani hao wanaonaga tu ya kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kikawapata, alafu wanachukulia mambo kwa uwepesi sana. Laana ni halisi na laana iko. Sasa wewe kama Mkristo ukiishi na ignorance, unadhani kitu hiki hakuna, basi hapo ndipo utakapojua ya kuwa wewe ulifikiria vibaya ama umefikiri vibaya. Kitu cha muhimu ni kujiepusha laana, kujiepusha na mambo ambayo yanaweza yakasababisha laana katika maisha yako. Lakini ukidhani ya kuwa Kristo alikuja na alimaliza zote, basi wewe utakuwa huenda pengine hauko sawa, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Kristo alileta wokovu, na baada ya kutuletea wokovu huu, huu wokovu ulikuja ukiwa hauna kitu chochote ndani yake. Sasa vile ambavyo viko ndani ya wokovu unafaa uvipiganie wewe. Wokovu ni kama sahani, chakula ni utafute wewe uweke katika sahani. Tunaposoma kitabu cha Wafilipi 2 kubwa mstari mdogo wa 12, pengine tuone inasemaje. Wafilipi 2 kubwa mstari mdogo wa 12, andiko linasema hivi. Wafilipi 2 kubwa mstari mdogo wa 12 inasema hivi: Basi wapendwa ndugu, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa wokovu unaambiwa haujatimilika. Kristo alipotuletea wokovu ilikuwa ni kama sahani yenye haina kitu chochote juu yake. Sasa hii sahani ijae vitu, maandiko inasema utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. By trembling and fearing, by trembling and fearing you should work for your salvation. By trembling and fearing. Sasa usipoutimiza wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka, ujue huu wokovu wako utabaki ni wa jina tu, bali utakuwa hauna maana. Sasa wokovu Kristo alipouleta, aliuleta akaukupa kama sahani, kama kikombe ambacho hakina kitu ndani. Sasa hii kikombe kijae ama hii sahani ijae, ni wewe sasa uanze kuchukua jukumu la kuutimiza wokovu wako kwa hofu na kutetemeka. Ina maana kuna kazi ambayo unafaa uifanye ili huu wokovu wako uwe wokovu wa maana. Na mfano wa vitu ambavyo unafaa ufanye ili wokovu wako huu uwe wokovu wa maana ni kupambana na vitu hivi ambavyo vinasababisha laana ziingie katika maisha yako, kwa sababu hizi laana ndizo zinazoondoa wokovu katika maisha ya mwanadamu. Wakristo wanabaki wameokoka tu majina tu, lakini hata matendo yao hayaonyeshi. Na Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Sasa wokovu ni imani, matendo yake nini? Matendo yake ni kuufanyia kazi. Kwa hayo machache, pengine kama umenisikiza, Mungu na akutie nguvu, Mungu na akubariki. Nikipata wakati tena nitarudi kwa ajili ya fundisho lingine. Aliyesikia na Bwana amubariki. Amen.